Kwa sababu kama Raila angeingia kwa hii government, Ruto na Gachagua walikuwa wanaenda nyumbani wote. Hii vita ambayo ilikuja kama baba ameingia wakaanza kuwekelea kwa Gachagua, hii ilikuwa mtego ya mnada. Wadanganye wa Kenya ati Gachagua ni mbaya, waanze kuchagua wezo wa kina Mwangi wa Iria watuibie, mwenye alitulazimishia corona Mutahi Kagwe, mpaka akasema ukipatikana nje saa 10 unashikwa na pesa akafyonga, wakaenda mitini. Mr. Speaker, Raila Odinga mdozi wake William Samoei Ruto ambaye anamsaidia kampeni ya AU ndiye anapoteza watu, anakuanga na Ruto daily State House pale. Hiyo sio maneno ya Raila Odinga kuja kwa public media kutuambia. Aende State House aambie Ruto kwa nini watu wanapotea, aende huko. Sisi kama wananchi, Mr. Speaker, enough is enough. Hata mimi nilipigiwa nikaambiwa next ni wewe. I'm ready. I'm ready. Mimi kama Mluya niko na watoto wawili, nikikufa watoto wataniita, sina hasara. Mimi sina hasara kwa maisha saa hii, ni kukula na kukufa. Mluya ukishazaa mambo ni mawili, kukula na kukufa. So hii government, Mr. Speaker, sisi kama vijana hatutanyamaza, na Raila Odinga kuwe straightforward, awache kwenda kwenda kombo. Kama ameona AU imegonga mwamba, aiwithdraw mapema, akuje tukae upinzani. Sisi hatutaki hii government ambayo inapoteza watu, inatisha watu. Na mdozi wake juzi jana Ruto anasema ati Yesu amezaliwa. Yesu amezaliwa na watu watakufa. Yesu anazaliwa wakati watu unapoteza watu. Government ambayo ilikuwepo hata afadhali Moi. Mr. Speaker, afadhali Moi. Ruto is so dangerous.
Okwacha.
Ruto ni terrible.
Oh. Eh bana ngadhi dala.
Ruto ni kama aviator. Ruto ni kama aviator. Anaamuka na wewe. So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Na mimi nataka nishauri Raila Odinga.
Summarize, summarize.
Thank you. Nataka nishauri Raila Odinga. Wewe unajua vijana wanapotea Kenya na unashindanga na mdozi wako. Ambia mdozi wako hata apoteze watu. Nyinyi ambao mna support Ruto kwa hii bunge, mko na shida 2027. Saa hii hatuwezi waguza. Tutaanza kuwasalimia 2027 nyinyi. Tutatengeneza platform yenu ya kukampeni kama bure, mtapigwa kama purukenge na hiyo serikali yenu. Thank you, Mr. Speaker.
Mimi nataka niongelee mada ya Raila na mada ya nani?
Hii nguo atatafutwa nayo.
Ya William Samoei Ruto.
Order members, tafadhali ukishaongea unanyamaza.
Mimi nataka niambie Wakenya for free wenye mmesimama hapa. Supporter wa baba wenye wako hapa. Hii kukidnap watu, watoto wa watu, Raila Amolo Odinga na rafiki yake William Samoei Ruto wanajua. Kwa sababu ikifika jioni hao watu wanaenda kukaa meza moja wanakunywa chai wakisema my brother, my brother. Sasa watakuja kutupigia hapa propaganda tajui. Raila Amolo Odinga, kama kiti ya imekushinda, sema urudi hapa Kenya utetee wa Kenya. Na wakati Raila anakuanga hapa, wakati anakuanga opposition leader, Raila Amolo Odinga anateteanga wa Kenya.
Ne anga part dhako moro kae. Wewe
Lakini saa hii Raila Amolo Odinga amepatiwa pesa, hawezi ongea kwa sababu anajua akitetea wa Kenya, Ruto atamwambia mrudishie pesa yake.
rudi Uganda.
Ruto atamuuliza unataka kiti AU ama unataka kurudi Bondo. Sasa lazima Raila Amolo Odinga afanye venye William Samoei Ruto anasema.
Hebu nishike hii.
Mimi nataka niambie William Samoei Ruto, kwa sababu Wakenya wakutaki. William Samoei Ruto, wewe ndio umefanya Wakenya wengi hapa wajaenda nyumbani. Hata hao wanaita wanasema sijui Ruto huyu engineer. Ni engineer na kwenda hapa CI imemshinda kwenda CI. Amekaa hapa. Bwana.
Order. Order, order.
Engineer kwa na kitambi na kitambi ina hata pesa. Sijui ni ugonjwa.
Order, order, member, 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 order, order. Order, order, members, order. Order, order, members. Order, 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 members. Order, order. Order.
When you are debating debate, avoid you attacking your fellow member. If you go that direction, I will cut you short.
Pole. Mimi nataka niambie supporter wa William Samoei Ruto, kama nyinyi ni wanaume, nataka 20 tarehe 1 muende nyumbani. Msikae hapo kwa magunia. Mnapiga hapa midomo na nyumbani imewashinda kuenda. Maisha imewafikisha mwisho. Mimi nataka niwaambie Wakenya, wewe kama unajua bado una support William Samoei Ruto, mtoto wako anaenda kukaa kwa mlango aendi shule, school fees imeshinda kukulipa, nyumba ya mtu imekushinda kulipa, umekuja kujikaa hapa kwa gunia kwa sababu William Samoei Ruto amefinya Wakenya. Wakenya wana kazi, alafu unakuja kusupport hapo William Samoei Ruto. Mimi nataka niwaambie William Samoei 2027 unaenda nyumbani mapema, na tuogope kukuambia unaenda nyumbani na uache kukidnap watoto wa watu. Tuliona Uhuru alikuwa hapa, Uhuru alikuwa anatusiwa na Uhuru hakukuwa na kidnap mtoto wa mtu. Wewe ni nani? Hata hiyo kitu kalie miaka 20, one day one time utaenda Sugoi mapema. Na mimi nataka niwaambie Wakenya, mwenye ana support William Samoei Ruto ni huyo mtu anafaa aende angaliwe kichwa kama ni mzuri, ama aende apatiwe dawa za Mathare ameze, kwa sababu ni mwendazimu, ni mtu hakuenda shule.
Order here, order.
Hakuna venye Wakenya wanaweza kuona wananyongwa, Wakenya wanashikwa, alafu unakuja kusema William Samoei anafanya kazi.
Summarize.
Bwana William Samoei Ruto kazi anaweza kukufanyia ni kutenga na kukudanganya na kuenda kuchukua watoto hata aende awashike akiwafinya makende. Hiyo peke yake.
Sawa. Sawa.
Asanteni.